Ujumbe nilionao ni uhakika wa ushindi dhidi ya dhambi. Mungu alipomuumba mwanadamu, hakumuumba mwanadamu akiwa mtenda dhambi. Mungu alipomuumba mwanadamu, hakumuumba mwanadamu afanye matendo maovu. Mungu alipomuumba mwanadamu, hakumuumba na asili ya dhambi. Alimuumba kwa sura na mfano wake. Kitabu kile cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 na 27, maandiko yanasema Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu. Kila mwanadamu, mwanamke kwa mwanaume, Mkristo, Muislamu na mpagani, wote Mungu aliwaumba kwa sura na mfano wake. Hakuna aliyeumbwa kuwa mzinifu, hakuna aliyeumbwa kuwa jambazi, hakuna aliyeumbwa kuwa taperi, hakuna aliyeumbwa kuwa muuaji, hakuna aliyeumbwa kuwa mtu wa ajabu katika jamii. Kila mmoja Mungu amemuumba kwa sura na mfano wake. Lakini walipokanyaga duniani, udanganyifu ukaja, uharibifu ukaja, taratibu mwanadamu akaanza kubadilika, taratibu mwanadamu akaanza kutenda yasiyokuwa sawa. Mungu alimpa mwanadamu akili njema na ufahamu mwema ili amjue yeye, ili atembee katika mapenzi yake na ampendeze Mungu katika kila jambo. Lakini kinyume chake, mwanadamu ametumia akili zake na ufahamu wake kutenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Ndio maana unaweza ukajiuliza, watu wana akili timamu, watu wana ufahamu, lakini wanafanya mambo ya hovyo. Jaribu kujiuliza, wanadamu wanawakiana tamaa watu wa jinsia moja. Mwanaume anamtaka mwanaume mwenzake, mwanaume analala na wanaume wenzake, mwanamke anawatamani wanawake wenzake. Mambo ambayo hata kuku hawawezi kufanya, mambo ambayo hata mbuzi hawawezi kufanya, mambo ambayo hakuna mnyama anaweza kufanya. Huwezi kukuta jogoo amempanda jogoo, huwezi kukuta mbuzi amempanda mbuzi. Lakini tuna wanadamu mashoga, tuna wanadamu wasagaji, tuna wanadamu wanaoridhishana watu wa jinsia moja kinyume na utaratibu. Yeye amezaliwa kwa baba na mama, ana baba na ana mama wa jinsia tofauti, lakini yeye anajiridhisha kimwili kwa mtu wa jinsia yake. Haya ni machukizo na ni uharibifu ambao jamii inaupitia kwa sababu ya kuharibika kwa dunia tunayoishi sasa. Sasa mwanadamu alipoumbwa, aliumbwa akiwa mkamilifu, bila dhambi wala uovu wowote ndani yake. Aliumbwa akiwa mkamilifu, lakini kwa kutumia akili zake vibaya na uhuru wake aliopewa na Mungu vibaya, aliamua kuanzisha mambo ambayo ni kinyume na mapenzi ya Mungu. Kitabu kile cha Mhubiri sura ya 7 na mstari wa 29, maandiko yanasema Mungu alimuumba mwanadamu akiwa mkamilifu, lakini kwa kutumia akili zake mwanadamu amevumbua mavumbuzi mengi. Ndio maana unaweza ukasikia hata serikali za nchi zinasema hazina dini. Serikali haina dini, inatambua tu kwamba kuna dini tofauti na imani tofauti, lakini serikali hii ambayo haina dini haitendi dhambi. Ndio maana ina mahakama kwa ajili ya kushughulikia watenda dhambi. Serikali ya wanadamu isiyo na dini ina magereza kwa ajili ya kushughulikia watenda dhambi. Wanaokwenda magerezani, ukiondoa wale waliobambikiziwa kesi, asilimia kubwa ni watenda dhambi. Utakuta ni warawiti, utakuta ni mashoga, utakuta ni wezi, mafisadi wa hujumu uchumi, wauaji, watu waliotishia uhai wa wenzao, na watu wengi waliofanya matendo maovu yasiyokubaliwa na jamii. Kwa nini? Ni kwa sababu hata serikali za wanadamu ambazo si Mungu hazikubali dhambi. Mambo kadhaa unayopaswa kuyajua kuhusu dhambi na mtenda dhambi. Mambo kadhaa ambayo unapaswa kuyajua kuhusu dhambi na mtenda dhambi. Jambo la kwanza, hakuna mwanadamu anayefurahia dhambi. Hakuna mwanadamu anayefurahia dhambi. Kitabu cha Isaya sura ya 6 mstari wa 5, ndiko yanazungumza kwa habari ya mwanadamu ambaye alikuwa na shida ya mdomo mchafu. Jina lake alikuwa anaitwa Isaya. Alisema, ole wangu, maana mimi ni mtu mwenye mdomo mchafu, mwenye midomo michafu, na ninakaa katikati ya watu wenye midomo michafu. Hakusema midomo michafu ni sehemu ya maisha yangu, nimeshazoea, ni kawaida.
Alisema ole wangu. Maana yake hakuna anayefurahia dhambi. Hakuna mzinzi anayesema haya ndo maisha. Hakuna mlevi anayesema acha ninywe mpaka maini yaharibike. Hakuna mvutaji wa sigara anayesema acha nivute mpaka mapafu yaharibike. Hakuna muuaji anayefurahia kumwaga damu za wenzake. Kila mtenda dhambi ndani yake hakuna furaha dhidi ya dhambi. Anaweza akawa anafanya, lakini kutoka ndani afurahii.
Amen.
Hakuna mwanadamu asiyejua dhambi na ubaya wake. Mfano mdogo ni baba au mwanaume ambaye yeye ni mzinzi na mwasherati. Yeye anaweza akawa anaharibu watoto wengine, lakini hawezi kukubali binti yake aharibiwe. Mwanaume mzinifu ambaye ajali ndoa yake, ambaye hatulii nyumbani, akimwona mwanaye amesimama barabarani, amesimamishwa na kijana, anaweza kurusha hata ngumi, lakini yeye anaharibu watoto wa watu wengine. Kwa nini? Ni kwa sababu anajua anachofanya ni kibaya, japokuwa yeye anakifanya, hataki watoto wake warithi. Hakuna mzazi anayemfanyia mtoto wake sherehe kwa kurithi dhambi yake. Wazazi wote wanatamani watoto wao wasiwe kama wao. Huwezi kukuta mzazi mvuta sigara anampongeza mtoto wake kwa kumkuta na kipisi cha sigara akasema, mwanangu hongera, umerithi kipaji changu. Hapana, utakuta anamgombeza, utakuta anamchapa, anamwambia nani kakufundisha tabia mbaya, wakati yeye mwenyewe anafanya hiyo hiyo tabia mbaya. Jambo lingine kuhusu dhambi na mtenda dhambi, hakuna mwanadamu asiyetaka kuacha dhambi hata kama anajaribu na kushindwa. Hakuna mwanadamu asiyetaka kuacha dhambi hata kama anajaribu lakini anashindwa. Kila mwanadamu anayetenda dhambi anajua ya kwamba asili yake ya ndani haipendi hiyo dhambi husika, lakini hana uwezo wa kuacha. Ukimuuliza mtu yeyote ambaye anatenda dhambi, ukamwambia unafurahia kuzini, unafurahia kutembea na watu ambao hujui hali zao za afya, atakwambia kiukweli sipendi, maana najua kuna ukimwi, lakini sina namna ya kuacha. Kuna kiu fulani ambayo imezonga moyo wangu na akili yangu. Nikiona makalio makubwa siwezi kujizuia. Nikiona maziwa yaliyotuna kwenye nguo siwezi kujizuia. Si yeye, ni nguvu ya dhambi inamzuia, inampoteza, inamvuta ili asiache. Hakuna mwanadamu asiyejua kwamba dhambi inamtenga na Mungu. Kila mtenda dhambi anajua kwa uwazi ya kwamba maisha ya dhambi yatamfanya Mungu asimsikie akiwa duniani, lakini maisha haya haya ya dhambi yatafanya asiingie mbinguni siku moja. Lakini cha ajabu, utamkuta mtenda dhambi huyu anaendelea ingawa anajua sio sawa. Utasikia anasema Mwenyezi Mungu aturehemu, Mwenyezi Mungu atusamehe, Mwenyezi Mungu atuondolee mabaya, lakini kuacha sasa hawezi. Anajua Mungu hapendi, lakini uwezo wa kuacha hakuna. Kitabu kile cha Isaya sura ya 59 mstari wa kwanza na wa pili, andiko yanasema, tazama mkono wa Bwana si mfupi hata asiokoe, wala sikio lake si zito hata asisikie.
Amen.
Lakini dhambi zenu na maovu yenu vimewafarakanisha na Mungu, hata hataki kuwasikia. Mungu hawasikii wenye dhambi. Mungu hafanyi biashara na wenye dhambi. Mungu hafanyi ushirika na waovu. Kitu pekee anachoweza kufanya Mungu kwa mtenda dhambi ni pale mtenda dhambi anapogundua kwamba njia zake sio sawa, akaamua kutubu kwa dhati, ndipo Mungu huwa rafiki yake, ndipo Mungu humpa nafasi nyingine, ndipo Mungu humpokea na kumfanya kuwa mwanaye. Sema, hakuna mwanadamu asiyejua kwamba dhambi itamkosesha uzima wa milele mbinguni. Kitabu kile cha Warumi sura ya 6 na ule mstari wa 23, neno ya Mungu yanasema, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Mshahara wa dhambi ni mauti. Dhambi yote itakufanya ufe sasa na ufe milele motoni. Dhambi yoyote unayoitenda, inawezekana wakati huu unaona ni starehe, inawezekana wakati huu unasema unakula ujana, inawezekana wakati huu unasema unakula good time, una have fun, lakini nataka ujue ya kwamba mwisho wako ni mbaya. Je, kuna uwezekano wa mwanadamu kuacha dhambi au kushinda dhambi kwa uwezo wake bila Mungu? Ni hapana, haiwezekani. Adamu na Eva, wanadamu wa kwanza, walishindwa kuishinda dhambi. Tena hawa walikuwa na ushirika wa karibu na Mungu. Mungu alikuwa akiwatembelea kila jioni, lakini bado muda mdogo ambao Mungu alikaa mbali nao, walitenda dhambi na kusababisha dhambi ingie ulimwenguni na kusababisha hata kifo kianze kutupata. Kwa hiyo kwa uwezo wa kibinadamu, kwa nguvu za kibinadamu, hakuna mtu anaweza kuishinda dhambi. Kaini, mtoto wa kwanza wa Adamu na Eva, dhambi ilimshinda, akamuua ndugu yake wa kuzaliwa anaitwa Habili, kwenye kitabu kile cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa 1 hadi wa 7. Lakini sio Kaini peke yake, hata watu wa wakati wa Nuhu, wale walioangamizwa kwa gharika, Mungu aliruhusu maji yakaua dunia yote wakati wa Nuhu. Wale watu nao walishindwa, wakaanza kuishi maisha ya dhambi. Kokote unakonisikia ninapohitimisha, nimekusikia tangu mwanzo, na kwa dhati ya moyo wangu nahitaji badiliko. Kwa dhati ya moyo wangu nahitaji nafasi ya kutengeneza mahusiano yangu na Mungu. Mungu anajua ya kwamba njia zangu haziko sawa, lakini na mimi mwenyewe ninajua mahusiano yangu na Mungu sio mazuri. Natamani kutengeneza na Mungu leo. Wewe ndio mtu ambaye Mungu ametuma hapa kwa ajili yako. Hatujaja kwa ajili ya soko zima, tumekuja kwa ajili ya roho moja. Kitabu kile cha Luka sura ya 15 mstari wa 1 hadi wa 10, maandiko yanasema mtu mmoja alipotelewa na kondoo mmoja kati ya kondoo wake 100, akawaacha wale 99 akamtafuta yule mmoja. Yesu akasema vivyo hivyo ndivyo ilivyo furaha mbinguni kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja anapotubu. Kadhalika mchana wa leo mbinguni wanajiandaa kushangilia kwa ajili yako. Kadhalika mchana wa leo mbinguni wanajiandaa kumtukuza Mungu kwa ajili ya maamuzi yako ya wokovu. Ninakuombea usiogope macho ya watu. Ninakuombea usiogope mtu yeyote. Mtu yeyote unayemwona leo unayemwogopa, kesho atapita kwenye jeneza lako ukiwa na pamba puani, hatakuwa na msaada. Mwamini Yesu leo uokolewe. Yesu anaweza kumsaidia mtu kushinda dhambi. Anasamehe dhambi, anafuta kumbukumbu ya dhambi na makosa ya mtu, na anampa nguvu ya kushinda dhambi. Na mimi namtaka huyo Yesu. Niko tayari, niko tayari. Namtaka Yesu aliyekubadilisha wewe mhubiri, Yesu aliyewabadilisha wadada na huyo kaka uliye naye, Yesu anayegeuza mioyo ya watu. Wewe unayesema namtaka huyo Yesu, ninakuomba usione aibu. Naomba usionee watu haya. Ninaomba uweke pembeni aibu za watu. Ninaomba utoe ujasiri wote, uangalie mahali hapa na uinue mkono wako, niombe na wewe kwa ajili ya wokovu. Inawezekana uliwahi kuokoka lakini ukaudhiwa na watu ukaacha wokovu. Leo ni siku yako ya kurekebisha mahusiano yako na Yesu. Na mwisho kabisa, tatu, wewe unayetaka kumpa Yesu mkono wako, kumpa Yesu maisha yako, awe Bwana Mwokozi wa maisha yako, nyosha mkono juu tuombe pamoja. Kuokoka sio ujinga. Kuokoka sio kwa ajili ya watu wasiokuwa na malengo wala mipango. Mimi naye kuhubiria ni injinia, ni injinia wa umeme, ni msomi, nimeokoka. Mimi naye kuhubiria ni mtu ambaye si mtu wa hovyo hovyo, ni mtu wa maana. Hata kuvaa kwangu kunathibitisha kwamba sio mtu wa ovyo ovyo. Ninaomba tafadhali inua mkono wako umpe Yesu maisha yako. Hebu rudia maneno haya kwa dhati ya moyo wako. Sema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi. Nimeyasikia maneno yako na nimeamua kwa hiari yangu kuokoka. Yesu Kristo, karibu ndani yangu. Yesu Kristo, karibu moyoni mwangu. Uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kuanzia leo nimeokoka. Asante Bwana Yesu kwa kuokoa roho yangu.